Yakandarabasiki. Asante Bwana Yesu, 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 asante Mtakatifu, asante Bwana wa upendo, asante kimbilio la ajabu, asante tegemeo lenye nguvu. Baba, nakutukuza Mungu na kuabudu. Baba, nakutukuza Yesu Kristo. Nasema asante Bwana uliye hai, asante Baba Mungu wa miungu, asante Bwana mweza wa ajabu, asante kimbilio la ajabu Baba, asante Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Nakutukuza Bwana Yesu, ukatamalaki Baba, onekana mtakatifu, Mungu mwema, onekana kimbilio la ajabu Baba, Mungu mtakatifu Baba. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana mtakatifu, Mungu uliye hai. Sikarabokotariakandara sikarabakababa sikarabasa sikarabasa. Asante Yesu, asante Yesu. Namba 67. Naomba tufungue tenzi namba 67. Bwana uliyewaita.
Wana wanyonge na wapole, ona wanyonge na wapole, oh hata leo. Yeye atakaye Baba ni tayari, oh ni tayari.
Amina, amina. Nataka tuimbe kutoka rohoni. Amina. Lengo la kutaka kuimba wimbo huu kwamba tuimbe kutoka rohoni, tuimbe ili tuzame. Amina. Nataka tuimbe tuzame. Amina. Naomba tutaimba Beti ya tatu. Nitume mimi Bwana. Nitume.
Niwahubiri.
Santa Robosi ya Kanda Rabosi. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni kimbilio la ajabu. Baba, nanyenyekea mbele zako, Mungu wangu mtakatifu uliye hai. Nasimama na vunja na bomoa na haribu mipango na kila njama za mpinga Kristo katika jina la Yesu Kristo. Haina uwezo na mamlaka mahali hapa. Mwana Bwana Yesu yuko hapa mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninabomoa, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, sante Mtakatifu, sante Mungu mwema, sante Baba uliye hai. Shuka mahali hapa kwa uwezo na nguvu zako katika jina la Yesu. Katisha kila mamlaka, kila fikra kamtii Kristo mahali hapa sasa, kwa jina la Yesu Kristo lililo hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana uko hapa katika jina la Yesu Kristo. Alibariki jina lako takatifu na kulihimidi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo lililo hai. Asante Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba yangu, nakutukuza, nasema asante Bwana waweza, Nasema asante Mungu Roho Mtakatifu. Nasema asante Mungu kimbilio, maana Bwana uko mahali hapa. Libarikiwe jina lako takatifu. Ubarikiwe Mungu wa miungu, ubarikiwe Bwana wa mabwana. Nasema asante kwa sababu ya wema. Asante Baba, niko mbele za watoto wako mahali hapa. Nakusihi Roho Mtakatifu, kaseme na nafsi yangu, sema na roho yangu, sema na mwili wangu, sema nami Bwana, sema nami Mungu mkuu. Sema baba yangu, mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu, mtoto na mzee huyu, e Bwana, sema nasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Natisha kila mamlaka kamtii Kristo mahali hapa, kila fikra zikamtii Kristo mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, fungua fahamu na akili zetu. Baba Mungu, tambue maandiko na kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, nakushukuru. Asante Roho Mtakatifu, kajifunue kaseme nasi kwa mafunuo makuu ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Mwanangu, dunia imeisha. Mwanangu, dunia imeisha. Mwanangu, dunia imeisha. Mwanangu, dunia imeisha. Mtaangamia. Acha njia zako kate. Mwanangu, dunia. Dunia imeisha. Wakati wangu umefika.
Asante Yesu. Asante Yesu. Baba yangu, ninakutukuza, ninasema asante. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya upendo. Na kutukuza Yesu, maana unatupenda sana, unatujali. Ubarikiwe jina lako, ubarikiwe Mtakatifu, ubarikiwe Mungu mwema, katika jina la Yesu. Asante Roho weza, shuka tamalaki Bwana, katika jina la Yesu. Amina. Amina. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sababu Mungu anatupenda sana na Mungu anatujali. Amina. Biblia inasema hivi, baba mwana anayempenda huwa anamrudi. Amina. Tuko chini ya jua mahali hapa. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu ambaye anatupigania. Anasema ni Mungu asiyesinzia wala kulala usingizi atulindaye. Amina. Leo ni siku ya Pasaka. Tutasoma kwa ufupi sana, sitawachosha, alafu tutaenda. Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Tutaangalia kwa ufupi sana neno Pasaka.
Pasaka ni nini? Pasaka ilianzia wapi? Kwa nini Pasaka? Amina. Kuna sikukuu nyingi sana ambazo huwa tunazisherehekea. Kuna siku ya Krismasi kwa sisi Wakristo tunasherehekea. Alafu pia ipo ya Pasaka. Sisi Wakristo tuna sikukuu mbili kwa mwaka. Tuna sikukuu ya Krismasi na sikukuu ya Pasaka. Krismasi tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu. Alafu Pasaka ni siku ambayo ni agizo ambalo lilitolewa na Mungu mwenyewe. Kwa ni sikukuu ambayo ni ya kumbukizi ambayo Mungu mwenyewe alisema watu washerehekee. Amina. Na alitolea kabisa ni siku gani, siku gani kusherehekea. Ingawa kwenye Christmas hatuoni maandiko akizungumzia hasa Christmas kwamba ni sikukuu ya kusherehekewa, lakini watu tunakumbuka kwamba Yesu alizaliwa. Leo ni Pasaka. Tuangalie Pasaka ni nini? Pasaka ilianzia wapi? Pasaka ina faida gani kwetu? Bwana asifiwe sana. Pasaka ni sherehe ya kuchinja. Ni sikukuu ambayo yaani watu wanaamriwa kuchinja na kusherehekea ushindi. Basi kuchinja na kusherehekea ushindi. Pasaka ya kwanza kabisa ifanyika pale kwenye nchi ya Misri. Kipindi kile Waisraeli wako mateka au wako watumwa kwenye ile nchi ya Misri. Walikaa kwenye utumwa miaka 400. Wakiwa kule, Mungu alisema na wao kupitia Musa kwamba waandae Pasaka. Amina. Kwa ajili ya Israeli ili Bwana afanye kitu. Ukifungua kitabu cha Mwanzo na Kutoka ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka 13 tutasoma pale. Sichukui muda mwingi sana wa kwako, naomba tunisikilize. Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka 13. Biblia inasemaje? Anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia. Sikia, haya ni maelekezo au maelezo ya Mungu kwa Musa na Haruni. Anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa yeye na jirani yake karibu na nyumba yake, na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. 5. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila. Hana ila nini maana yake? Usije ukamtoa mwanakondoo eti kwa sababu anaumwa, kwa kuwa namchinja basi achinjwe huyo. Kwamba alikuwa azai, akizaa mtoto anakufa, achinjwe huyo. Kwamba alikuwa na kilema, achinjwe huyo. Anasema hivi, mwana kondoo asiye na ila, kwamba ni mtimilifu, mzuri, huyo ndo wa kuchinja au huyo ndo wa kuandaliwa kwa ajili ya Pasaka. Bwana asifiwe sana. 5 pale, mwanakondoo wenu atakuwa na ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao Uitie katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Sasa haya ni maagizo ambayo Mungu aliwapatia Waisraeli kipindi kile anakowatoa Misri, anakowakomboa. Aliwaambia kwamba damu ya mwanakondoo huyo watie kwenye miimo ya mlango. Mungu asaidie sana. 8. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, ni nyama ya kuchoma, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala kutokoswa majini, kuchemshwa, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. 11. Tena mtamla hivi: mtakuwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtakula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Hii ni Pasaka ya mwanzo kabisa ambayo Mungu anawaambia Waisraeli wakiwa Misri kwamba watakula Pasaka hiyo. Alafu baada hapo ni nini? Tumalizie pale 10 na ngapi? 13. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwepo pigo lolote litakalowaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Bwana sana. Kwa hiyo walikula Pasaka, alafu ule aliyopiga Misri, alafu siku ya kukomboa. Mungu asaidie sana. Ijumaa tulikuwa mahali hapa, baadhi ya watu tuliangalia baadhi ya maandiko kwa swala la kusulubiwa kwa Yesu. Tukaona jinsi vile kuwa mpaka pale msalabani, yule mwizi anapata neema, anaingia, anapata tiketi ya kuingia mbinguni kwa siku hiyo. Tukaomba Ijumaa, lakini leo ni Jumapili, siku ambayo Yesu amefufuka, ni mzima, si mfu tena. Amina. Tunafanya kumbukizi, sio kwamba Yesu Ijumaa alikufa kweli. Tunakumbukia. Mungu asaidie sana kwamba leo ni siku ya Pasaka. Leo ni siku ambayo tunachinja. Leo ni siku ambayo watu wanakombolewa, watu wanaokolewa. Walichinja wanyama wao, lakini kwetu sisi alichinjwa Yesu. Mungu asaidie sana, kama mwanakondoo, ili mimi na wewe tukombolewe. Saa anapita uangamizi, kwamba anaiona damu ya Yesu kwako, alafu unakombolewa. Mungu asaidie sana. Ndio sababu kubwa ya Yesu kufa msalabani, kwamba alitoa damu yake kuwa alama, kuwa utakaso, kuwa ukombozi kwetu, ili mimi nifunguliwe, ili mimi nikombolewe. Bwana asifiwe sana. Lakini tunasherehekea, tunakula na kunywa, lakini pia tunapokea ukombozi na kufunguliwa. Ndugu zangu, Pasaka ni siku ambayo tunakumbuka kila mwaka, kila mwaka. Lakini ni siku ambayo ni ya ukombozi kwetu, ya kumbukumbu, kumbukizi.
Kwamba Yesu tayari ametukomboa, tayari ametufungua. Ukiwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anakukomboa mara moja tu. Lakini kama ni yule mtu ambaye Jumapili kanisani, Jumatatu kule, ni ngumu. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Tunakumbukia kukombolewa kwetu. Tunakumbukia kwamba Yesu alichinjwa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Fungua pale Petro wa kwanza. Tumwangalie huyu mwanakondoo. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 18. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Tasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila. Tunaona kwamba tunazungumzia kule mwanzo, asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Kwa hiyo sisi tunakombolewa kwa damu ya mwanakondoo asiye na ila wala waa, yaani Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi leo hatuchinji mbuzi kama wao kipindi kile. Tayari ipo damu ambayo ilimwagika kwa ajili yetu. Tayari yupo mwanakondoo ambaye alichinjwa kwa ajili yetu. Kwa ni mimi na wewe kukubali. Mungu asaidie sana. Ijumaa tuliangalia mahali hapa. Nasema kwamba jamaa wale kipindi wanamtesa Yesu walimsulubu. Alafu mtu mmoja katika ile listi, katika wale wafungwa, wale wahalifu, akasemaje? Ikiwa ni mwana wa Mungu, basi jitoe msalabani hapo. Alafu na sisi pia tukomboe, tuokoe. Ndio Biblia inasema asi hata Mungu muogopi. Sisi tumeadhibiwa kwa makosa yetu, lakini huyu jamaa anaadhibiwa pasipo kosa aina yoyote. Ndiyo Bwana Yesu, kumbuke ukiingia kwenye ufalme wako. Akasemaje? Kwamba wapo wengine ambao walimdhihaki Yesu. Ikiwa ni mwana wa Mungu basi shuka, uliokoa wengine, basi nawe jiokoe leo. Akasema kwamba hawa watu leo tukiwasikia sisi mahali hapa wanasema jamaa kwa katili sana, hata Mungu hakumuogopa. Mungu asaidie sana. Tumikia Mungu kama mtumishi, lakini baada ya hapo sio matendo yake na njia zake zinamkana Yesu. Mungu asaidie sana. Mungu asaidie sana. Siku moja nilikuwa nasikia habari ya mtu mmoja. Anasema jifunze sana adui yako upate kumshinda. Yule jamaa akawa anasimulia maisha ambayo alipitia akiwa anatumika na adui. Leo hii ni mtumishi. Akasema hivi, hata kuzimu kuna sehemu, yaani sio shimo moja tu kwamba tunaingia kwa pawa tumetupia wote ndani humo mnaungua. Pia kuna mateso ya aina na aina. Kuna wale ambao hawamjui Mungu kabisa, mateso sehemu yao na mateso yao. Kuna wale ambao walimjua Mungu wakampuuza, wana sehemu yao. Kuna wale ambao kwa watumishi, wana sehemu yao na mateso yao. Na wale ambao yani walizama sana kwa Mungu baadaye wakapotea, nao wana sehemu zao na mateso yao. Sasa usifikirie kwamba teso la mtu ambaye asiyemjua Mungu na wewe unayemjua Mungu ni sawa sawa.
Ujue shetani ana hasira na wewe. Siku moja nakumbuka tukiwa vijana wadogo tu, tukiwa Morogoro, mjombangu mmoja yeye kuwa iko vizuri sana kwenye kukemea pepo. Sasa siku moja sana kemea pepo, pepo alimtizama kwa hasira akasema, wewe kaa sana Yesu wako, lakini ukikosea ukaingia kuzimu utanitambua. Hiyo ni pepo. Pepo anaongea namna hiyo kwamba ukikosea ukaingia kule utanitambua. Kwa hiyo wewe ambaye unaingia kanisani, fire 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 fire, kosea uone watakufaya kweli kule. Yaani ukinusa tu cha kwanza konzi, na hiyo pia umeingia huko. We, Mungu asaidie sana, Mungu asaidie sana. Lakini yote haya tumeyapata kwa damu ya Yesu. Yesu pekee ndo ambaye anatutoa kote huko, tunakuwa sawa sawa na mapenzi yake kwa utukufu wake. Ametukomboa. Leo hii tunasherehekea Pasaka. Pasaka tunasherehekea hawa jamaa, ingawa ilikuwa ni ukombozi. Hebu piga picha, Mungu wa ajabu sana. Mungu mwema sana. Pasaka ya kwanza, piga picha tu. Anawaambia hivi, leo usiku nitashuka ili niwaangamize wa Misri, lakini nyinyi Waisraeli sitawaangamiza. Ili nisiwaangamize, chinjeni mnyama, nyama kuleni, damu mpaka wapi? Milangoni. Mungu wa ajabu eh? Yaani ili usiangamizwe, kwanza ule ushibe, tena nyama ya kuchoma. Ili usiangamize, uchinje kuku leo, pika pilau leo, alafu msherekee Yesu leo. Yesu akuangamizi. Amina, sio Pasaka hiyo. Jamani, sio mimi maneno yangu. Fungua pale Kutoka, turudie tena kusoma pale nyuma. Soma tena pale nyuma. Mungu wa ajabu sana ise. Kutoka sura ngapi ilikuwa? 12. Anasema hivi. 12 ule mstari wa ngapi? Nianzie hapo pale mstari wa 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Mungu anapanga wokovu hapo kuwakomboa Waisraeli. Anaambiwa achinje, alafu wale. Unajua ingetosha kwamba angechinja ng'ombe mmoja mkubwa sana, alafu damu angechukua tu kama kila mahali, alafu Mungu angeokoa. Lakini anasema hivi, mchinje, alafu mchinje mle, yani mfike mahali mtosheke. Mungu asaidie sana. 5. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume, sawa, wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka katika siku ya 10 na ngapi? Ya 14 ya mwezi ule. 7. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili ya katika vizingiti vya juu katika zile nyumba mtakazolala, mtakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu, ili wasivimbiwe. Mungu asaidie sana. Pale chini anasemaje? Anasema hivi, msile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, vichwa vyake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachobakia salia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Tena mtakula hivi, mtakula mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtakula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita katika nchi ya Misri usiku huo. Mungu asaidie sana. Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yao yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona hiyo damu, ile damu, nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote likawaharibu. Mungu asaidie sana. Tunaambiwa hivi, ili uweze kukimbia hukumu ya moto, mpokee Yesu, mwanakondoo ambaye alichinjwa kwa ajili yetu. Pasaka ya Bwana ipokee, ikubali, huwezi kuangamia. Lakini ili uangamie, mpuze Yesu, usimpokee. Muone tu kama vile Bakari na Juma. Ah, si Bwana Yesu tu huyu, historia. Kama vile nani Kinjeketile, si historia vile vile. Mungu asaidie sana. Ni maamuzi. Tunasherehekea Pasaka, lakini tunasherehekea kumbukizi ya ukombozi wetu. Leo hii yale ambayo yamesaliwa kukombolewa, leo hii pia unaweza ukaita Mungu, sikia, kuna hili bado hujalikomboa, bado uliteswa kwangu. Mungu bado yupo, Yesu yupo, yule ambaye amekufa kwa ajili yetu yupo, hajalala, hajafa, yuko hai. Ukimwita anashuka, ukimwita anakuja. Bwana asifiwe sana. Alafu anafanya kwa ajili yetu, anafanya kwa ajili yako. Mwite tu. Ni Pasaka iliyo hai, Pasaka ambayo ina nguvu ya kukomboa na kufungua. Wao walitia kwenye milango yao, sisi tunatia ndani ya mioyo yetu. Mungu asaidie sana. Ndani ya mioyo yetu inatukomboa. Akipita adui anashindwa. Nasema hivi, nao walimshinda kwa damu ya nani? Na kwa neno la ushuhuda. Damu na neno la ushuhuda. Kwa hiyo ushindi wako upo kwenye damu ya Pasaka, damu ya mwanakondoo Yesu ambayo imepakwa ndani ya moyo wako. Ni jukumu lako kuipokea, kuikubali. Lakini wengi leo wanasherehekea. Leo hii utasikia jioni wengine kafa kisa tu kalewa sana kapata ajali. Mwingine kafa kisa tu eti wanagombania mwanamke, ba chomwa kisu kafa. Anasema nilikuwa nakula Pasaka. Mungu asaidie sana. Pasaka gani hiyo? Pasaka ni ukombozi, kufunguliwa, kukombolewa, kuokolewa, ndio Pasaka. Ndio maana ya Pasaka, kwamba mnachinja mnakula, alafu damu inawaokoa. Sasa tuchinji kuku alafu damu ya kuku tuokoa. Sisi tunasherehekea tayari damu ya Yesu imetukomboa, imetuokoa. Mungu asaidie sana. Fungua pale Wafilipi. Nasema leo ni muda mfupi sana, ili pilau lako lisipoe. Aliyepika tayari, yule ambaye ameweka mchele, usiwe Dida. Amina. Wafilipi. Amina, alipata nisomee. Wafilipi sura ya Filipi 2:9 mpaka 13.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amina.
Amen.
Amina. Alimkirimia jina. Kwa 12 asema hivi, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiliza kusudi lake jema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunapokea hii neema au hii Pasaka, basi ipokee, itunze, itimilize ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa jinsi gani? Kwa kutenda mapenzi ya Mungu, kwa kutenda mapenzi yake Bwana Yesu. Mungu asaidie sana. Hapo utakuwa umetimiliza hii Pasaka. Pasaka kwa hiyo umeiheshimisha Pasaka, umempenda Yesu, umemtukuza Yesu. Amina. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Leo Pasaka ni sherehe ya kuchinja, ni sherehe ya kupokea ukombozi, ni sherehe ya kufunguliwa, ni sherehe ya kukombolewa, kuondolewa sehemu moja kwenda nyingine. Wao walifungiwa ndani, sasa wengine wanaangamia, wao walikuwa salama. Lakini leo hii sisi hatufungiwi ndani, bali Yesu anakaa ndani yetu. Saa adui anakuja kutuangamiza, Yesu anatutetea, anatupigania. Mungu asaidie sana, kwa sababu ni wokovu, kwa sababu ni ukombozi kwetu. Mungu asaidie sana. Kama kuna gumu lolote, kuna shida yoyote, leo ni siku yako, mwite Bwana, mkumbushe, mkumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kumbushe Bwana, Baba, angalia, ulinifia msalabani, uliteswa, ulipigwa ili mimi nikombolewe, ili mimi niwe huru. Shuka leo pia, angalia hili, bado uliteswa kwangu. Wewe ndio Pasaka, wewe ndio ukombozi. Fungua Baba, nifungue Bwana Yesu, niponye Bwana Yesu, niokoe Bwana Yesu. Mwite, mkumbushe, mkumbushe. Kama alikufia msalabani, hata hilo dogo atatoa. Amina, atatoa. La msingi tu kuwa sawasawa na maelekezo ya Bwana. Mungu awabariki sana. Tusimame. Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Tumeongea kwa ufupi sana kuhusu Pasaka. Pasaka ni sherehe ya kuchinja na ya ukombozi. Tokea mwanzo ulijidhihirisha kwa watoto wako wa Israeli pale Misri. Walichinja, baada ya kuchinja katika damu zao kwenye milima milango yao. Ulipopita usiku kuwadhuru wa Misri, Bwana kwao ulipita kuwadhuru Bwana.
Leo hii Bwana Yesu ulikufa kwa ajili yetu, ulichubuliwa kwa ajili yetu, ulipigwa kwa ajili yetu. Damu yako takatifu ilimwagika kufanyika ukombozi, utakaso juu ya maisha yetu. Bwana Yesu, shuka leo, shuka Bwana kwa kila mmoja mmoja, shuka Bwana kwa uweza na nguvu zako, shuka Bwana kwa mamlaka na uweza wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukomboe Bwana, tufungue Bwana, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea mbele zako. Nimetambua kwamba ulikufa, ulipigwa, ulichubuliwa, uliumizwa. Damu yako takatifu ilimwagika ili nikombolewe, nifunguliwe, nitakaswe. Bwana Yesu, shuka, shuka ndani yangu sasa. Bomoa, haribu kila pando ambalo ni teso kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga na bomoa kila nguvu za giza, uonezi wa adui, katika jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu. Bwana Yesu, shuka ndani yangu kwa uwezo na nguvu zako, ukiharibu kila pando, kila uonezi wa yule adui, katika jina la Yesu. Fungua fahamu zangu, fungua akili yangu, fungua nafsi yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa, mateso, maumivu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana Yesu amenikomboa, ameniokoa na kunifungua katika jina la Yesu. Asante Bwana, nakushukuru kwa jina la Baba yangu. Ninasema asante kwa kila mmoja mmoja. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Ninasema asante kwa kila mmoja mmoja mahali hapa. Nalibariki jina la uweza lako. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe. Uhimidiwe mtakatifu Mungu. Asante maana ni Mungu nasikia, ni Mungu nafanya, ni Mungu natenda kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu, nakutukuza na nakuhimidi, maana ni Mungu unayesikia, ni Mungu unayefanya, ni Mungu unayetenda kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina. Amina. Basi muda huu nitauinua karibu mzee kwa ajili ya matangazo. Amina. Baada ya hapo tuna matoleo yetu. Leo tuna matoleo ya umisheni Musoma. Wiki jana tulizungumza kwamba wiki hii tujiandae na umisheni. Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri uje umisheni wa Musoma na Mungu atakubariki. Wiki ijayo ambayo inaanza kesho ni wiki ya maombi. Amina. Tunafunga na kuomba, lakini kesho hatakuwa mahali hapa. Tuachie tu kesho mkafanye tu hitimisho ya Pasaka, lakini Jumanne saa 9:30 ibada inaanza mahali hapa. Ni ibada ya maombi. Naomba praise team mwepo. Amina. Tutaomba, kufunga na kuomba masaa 12. Kwa naomba tushiriki wote. Alafu Jumapili ya kila mwezi, maana maombi haya ni kila mwezi, mwanzo wa mwezi, wiki ya mwanzo wa mwezi tunafanya maombi haya. Tunafunga na kuomba kwa siku 7. Alafu Jumapili yake ni ushirika mtakatifu. Kwa hiyo pia jiandae kwa ajili ya ushirika. Amina. Mungu awabariki. Karibu mzee.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hatuna matangazo mengi ya kukuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la maombi limeshapita. Tangazo lingine kwa ajili ya siku ya Jumapili ijayo. Siku ya Jumapili ijayo tutakuwa na kongamano la kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimkaribishe mmoja Daudi aweze kuzungumza kwa ajili ya hilo kidogo. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kongamano la kusifu na kuabudu. Muda ni kuanzia saa 9 alasiri. Kwa maana kwamba tukitoka ibadani tunaenda nyumbani tunakula tunakuja, au kama itashindikana kwenda nyumbani basi tutakuwepo hapa hapa. Lakini lengo kubwa kwamba Mungu ametufikisha robo ya kwanza ya huu mwaka, tunatakiwa tumtolee sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karibisha na rafiki yako, lakini pia natamani kuona kanisa lote lipo. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi wamefurahia? Tutakuwepo wote. Amina. Mungu akubariki sana. Tangazo lingine, tunakaribisha wageni ambao wamekuja kuabudu pamoja nasi. Mahali ulipo utasimama, utajitambulisha, alafu utalisalimia kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mgeni. Kwa majina naitwa Rebecca Sylvester na sali AGT Monduli. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mgeni mwenyeji, nilikuwepo hapa miaka ya nyuma, nikapotea kidogo, naenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Emanueli, nawapenda. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kama mgeni mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mgeni jamani. Kwa wasionifahamu naitwa Agnes Constantine, nimeokoka na namjua Yesu.
Amina. Wageni wote baada ya ibada tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumefika mwisho wa matangazo yetu. Tunaendelea na kipindi cha kutoa sadaka. Nimkaribishe Yohana mahali alipo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yohana kama hayupo, basi niwakaribishe hawa watumishi wa Mungu watupe wimbo mmoja. Tutakuwa tukitoa matoleo yote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu.
Nofie mwenaso ekisharmaregeperio. Ore ninya baba ekebaranya dawai.